Hey, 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 watu wangu. Mm? Siku hizi nawachukulia video nikiwa maeneo tofauti tofauti, lakini msijali, hiyo ndiyo hali ya maisha inakuwaga huku kwetu. Lakini leo tumejionea madrama nyingi, si ndio? Tumejionea madrama after drama, na hizi drama after drama ni drama kweli. Yaani wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Na kitu moja yani nimependa sana, hata huyu fake DCI, kwa sababu yule ni really fake. Cause yeye hata hajui kukula vizuri. Kama huyu mwingine mkora alikuja na akakuja na akampita mara moja na akakula hizo zote over 4 million. Then who is fake? Na yeye ndiye alianzia na hii mambo. Hmm? Na unasikia sasa huyu na yeye, huyu mkola Kitombi amesha nini? Amesha kula mali ya Ndolo pia. Hiyo amekula hiyo mwanamke. Tena na anasema ni kama amefanya kitu mzuri. Nini kinaweza kufanya tusiguess hata hiyo mimba ya ule mtoto alikuja ni yake? Hata kama tulisema hiyo mimba ilikuwa inakaa kama gunia, kwa sababu unajua ukipenda mtu sana na unamtetea, hakuna kitu utaamini. Utaona hata hiyo nini, juu wengine walikuwa wanasema huyo msichana akikaa chini mimba inakunjika, inakaa kama gunia. So huyo mzee huyo anaitwa huyu mkora BBI ama tumuite Kitombi, ako na mashtaka nyingi sana ya kujibu. Hmm? Ako na mambo mengi sana ya kujibu. And why I say so because huyu mtoto ni underage, 16 years ni underage. Huyu sasa hata anafaa afungwe, na hata sijui atafungwa na nani, kwa sababu yeye tayari ndio serikali. Hata mlisikiaga huyu fake DCI akisema wao ndio serikali. So hata sijui kesi yao watapeleka wapi. So ni ile tu huyu mama basi akubali, kwa sababu huyu anaonekana hata anaweza watoa uhai. Huyu mkola huyu Kitombi. Wakiendelea hivyo anaweza toa uhai yeye abaki. Lakini naye Mungu kwa sababu ana nguvu, Mungu atawatetea na atatetea huyu mtoto na atatetea huyu mama. Kwa sababu huyu mtoto na yeye alionekana ni mpenda pesa sana. Sasa yeye ni wa wababas. Hata yeye mwenyewe alisema wababas. Na unaona naye wababas mpaka wanatoka kwa jina zao wanajiita mpaka John. So John hata nilikuwa nafikiria ni majina tu yani wamegesi huko. So John ni Kitombi. Hmm? Alafu another thing, hey, sijui kama ni mimi huwa nina observe so much. Mliona huyu fake DCI, sijui tochi yake imeanza kurefuka, sijui tochi yake imeanza kumulika, ama ni mimi niliona vibaya. Ukiangalia ile tochi yake kwanza, ukiangalia pale hivyo kwa nini, yaani ilikuwa imerefuka mpaka inaonekana. Ni vile tu siwezi nikadrag ile picha pale, lakini sijui kama hata nyinyi mliona hiyo tochi yake ilikuwa ndefu. Hey, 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 I think hata ilikuwa ndefu kama hiki kitu hivi, si ndio? Ilikuwa ndefu kama hii kitu mpaka unaiona mpaka kwa hiyo nini, yaani hiyo tochi akimulika hata ule mwanamke wa Ndolo, hiyo itatokeshea kwa neighbor. Hmm? Juu hiyo tochi ni ndefu sana na inamwangaza sana, so hiyo tu mara moja akimulika, hata hawa mashosho shosho waliambiwa ndio watakuwa wakimulika na hizo tochi na kuambia zitatokeshelea kwa neighbor. Hmm? Ama ni mimi niliona vibaya jamani? Hizo tochi zilikuwa yani niliona ilianza kuonekana ikiwa ndefu sana. I'm sorry to say that. So tuliambiana hapa hivi ni kusema tu ukweli na hapa ni kuanalyze. Mi sina ubaya na mtu yeyote, nasema tu vile iko, kwa sababu tunawapenda sana hawa wenye tuna watch, na ndio maana tuna gather hapa hivi all the time, si ndio? Alafu pia tukaangalia sasa huyu Mkola Kitombi, Mkora Kitombi huyu anaonekana amejaa uoga wakati alisikia nini huyu Ndolo vile atafanya. Amekaa muoga, ni kujifanya anajifanya, ameogopa kwa sababu anaona ile hali champe aliyoko, na unajua yeye yake ikikuja, halafu tushuhudie, yani anaitwa nani huyu Huyu champ naye anaitwa nani huyu David aitwe aende amumulike na sisi tushuhudie hiyo TOCHI na vitu kama hizo. Nani atamhurumia? Kwa sababu yeye ana kiburi na hataki kusikiza David. Alafu hata kitu moja niliona, huyu mtu kama huyu anajiita huyu mkora huyu Kitombi. Sasa yeye kitu moja hata mimi nimeshangaa na yeye ni moja tu, kwa sababu sasa kama walikula pesa wakiwa na DCI fake na huyu, si ndio? Lakini anakuja kumwambia wewe, mbona ulishika Ndolo? Kwani walikuwa na nini na plan? Walikuwa hawana plani na David ati nimechukua pesa, wacha hata wewe nikugaie kidogo na usishike Ndolo, wacha hiyo maneno ishie hivyo. Sasa hawezi akakuja kumblame you kwa sababu mission ilikuwa ni moja. That is why he came there and the mission was only one. That's why also fake DCI alikuja pale and the mission was one, kuget Champe. Sasa unaona walikuja wakasababisha maneno ingine ya kuanza kukidnap even innocent people. Hmm? Yaani hata kitu nimeshangaa sana ati kwamba yeye ndio tena yeye ni Kitombi pia wa caretaker. Hmm? Huyu hata hafai hata kuitwa hiyo jina ya FBI tena. Kitombi ndio jina yake. Kama sasa huyu mtoto wa nini? Wa university. Then ako na bibi Kitombi mwingine, ako na bibi ya Ndolo, ako na caretaker na wale wengine ambao tujui, hata labda wengine ambao wamekuwa sasa rafiki yake kutokea kwa hii mitandao vile tumempenda, wengine hata labda walikuwa wameanza kumumesea mate, hmm? Kummesea mate, wamlete Europe ama wamlete Gulf ama wamlete America, hmm? Hata mi nilikuwa nimeanza kumpenda tu hivyo, hmm? Lakini ile kumpenda kwa ubari kwa sababu ya kazi safi alikuwa anafanya. So huyu sijui hata afanyiwe nini, labda tu Ndolo akifanya tu mambo yake. Mi siamini mambo ya waganga na muamini Mungu sana, hmm? Lakini sasa tunaona huyu mtu ni mtu amekosea sana, na labda yeye si wa kanisa na Ndolo si wa kanisa. So what will we wait for the result? And we are not praying for him not to return money. And that money is the same money itamfanya afungwe na afanyiwe vitu na Ndolo. You see? Because we are not praying that oh, tuombe asirudishe hiyo pesa. So hiyo mambo lazima watamenyana na Ndolo, si ndio? Hmm? So hawa watu inaonekana wana mchezo fulani, na hiyo mchezo fulani wako nayo ni mchezo walijiingisha wakiwa na huyu fake DCI. And I really hope and I hope mahali waliwachwa yeye na Ndolo wakati alimwambia brother, wacha tuongee, kama I hope David yaki wali nini walirecord, cause ni vizuri tusikie vile waliendesha hiyo maneno yao, cause wanaogopa lazima warudishe zile pesa. Nani hawezi akataka aishi alafu akae na nini na afya mzuri, wakisikia wao wataanza kunini kutembea wakikula nyasi, hmm? Lazima watajadiliana vile watarudisha hizo pesa, hmm? So I hope wata find the solution and I hope David alimanage pia kuchukua hiyo video ya mwisho because we want to know walikuwa wanaongea nini. Anyway, God bless.